Habari, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi cha Kipaji Changu, kipindi hiki ambacho kinarushwa kila siku ya Jumanne hapa hapa online VJD TV, na si mwingine mtangazaji wako ni Francis Stefano, na leo hii tuna mgeni wetu, mgeni ametoka mbali kuja hapa online VJD TV, mwenye kipaji kikubwa kabisa ambacho Mungu amempa. Kipaji gani hicho? Na natamani kujua, basi anza pamoja na sisi na umalize pamoja na sisi. Karibu sana. Okay dada, karibu.
Asante, nashukuru.
Okay dada, karibu sana kwenye kipindi cha Kipaji Changu. Na natamani pia ndugu watazamaji, naamini kabisa na kiu, kuna wanaokufahamu na ambao hawakufahamu. Hebu karibu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Yustina Paul.
Ndio.
Ya, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Anaitwa Yustina Paul, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na ningependa labda nikuulize maswali machache. Umeanza lini kugundua kwamba una kipaji cha nyimbo za Injili?
Kwa kweli hii ni ndoto ya muda mrefu sana. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2009 ndo nilimaliza darasa la 7, 2010 nikaanza form 1. Sasa kipindi hicho nilikuwa nasoma sekondari huko Tanga. Kuna vipindi vya vipaji, sio mwenye nyimbo binafsi, nikawa naona watu wanaimba imba, lakini nikajiona hata mimi pia mbona kama na kitu.
Ndio.
Hapo ndo nikawa najaribu kutunga tunga nyimbo naimba, yani pale ndo nikaja nikagundua kumbe nina kipaji cha kuimba. Kwa hiyo tangu 2010 ndo nilianza. Kwa hiyo ni ndoto ya muda mrefu, nilikuwa natamani sana, na nadhani wakati wa Bwana ulikuwa bado. Kwa hiyo yes, namshukuru Mungu nimeshagundua kuwa niko upande gani katika kumtumikia yeye.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda wazazi, ndugu, jamaa, marafiki ama wazazi wako ambao hivi ni wapo?
Yes, wapo.
Je, walifahamu ama waligundua kama mtoto wao ana kipaji hiki?
Kwa kweli upande wa wazazi wangu, yani mpaka hata leo hivi kuna namna bado hawajanielewa. Yaani bado hawajajua, wanasikia tu wadogo zangu wanaambia bwana dada Yustina anaimba, sisi tumemwona, yani wanachukulia tu ni kitu cha kawaida, yani bado hawajaelewa vizuri. Yes.
Okay, mpaka sasa hivi dada Yustina una nyimbo ngapi ambazo umezitunga ama tayari ambazo tayari umeshaenda studio ama ambazo labda unaweza kusema kwamba hizi tayari nimesha rekodi studio na hizi bado? Ni ngapi jumla kwa hesabu?
Yaani na nyimbo nyingi kwa kweli, ila nyimbo ambazo tayari nimeshazirekodi ni nyimbo 7. Mpaka saizi 7, na nategemea Mungu akinipa uzima mwezi wa 3 nitunge nyimbo nyingine ambayo nishaiandaa kidogo. Nyimbo ya 8.
Okay.
Inaitwa Yes, inaitwa Naona Ushindi.
Nyimbo unatunga mwenyewe ama unaandikiwa?
Yeah, natunga mwenyewe.
Mume wako akuandikie?
Hapana. Yuko mbali kabisa. Unajua kila mtu ana neema yake, ana karama yake, ana kipaji chake. Kwa hiyo nafanya mwenyewe.
Ndugu wapenzi watazamaji, nimeuliza swali kwamba mume wake je amtungii? Huyu dada yetu ameolewa na ana ndoa. Ndoa yake ni nzuri kabisa na furaha. Labda tuseme, je, mume wako anakusapoti vipi kwenye habari ya kipaji chako? Maana leo hii wapo waimbaji wengi lakini vipaji vyao vimekufa kwa sababu labda umezao hawapendi kwenda kufanya show sehemu. Unalizungumziaje leo kwa upande wako?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Sisemi uongo, yani mpaka kufika hapa ni sapoti kubwa sana mume wangu kaionyesha kwangu. Kwa sababu kama unavyojua inahitaji pesa kwenda studio, lakini gharama zote ni yeye anatoa. Kwa hiyo namwambia tu na hichi na kitu hichi, basi yani hashindwi kunisapoti, ananipa pesa, anaenda studio. Kwa hiyo ni juhudi zake yeye kunisapoti mpaka hata nimekamilisha nyimbo zote 7. Yes.
Okay, mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba tuna nyimbo moja ambayo ipo tayari ipo YouTube, na kwa wale watazamaji ambao hamfahamu, ana nyimbo tayari ambayo ashaitoa YouTube ambayo inaitwa
Na nyimbo mbili.
Nyimbo mbili YouTube.
Yes, yeah.
Kuna
Na nyimbo inaitwa Ni Salama, tayari ni video ile.
Ndiyo.
Lakini nyingine ni Valentine's Day.
Au ambayo ni video ama audio?
Ile ni audio.
Okay, na nyimbo mbili ambazo ziko YouTube ambao ni video, si nani tunaitwa Salama, na nyimbo nyingine ambayo ni audio inaitwa Valentine Day. Unaweza kaingia hapo ka subscribe, ukashare, ukalike. Maana ni tunakwenda kumsupport ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu. Account inaitwa kwa jina la Yustina Paul. Ingia YouTube, andika hapo Yustina Paul, itakuja hapo. Subscribe, share, like na comment. Labda watu mbalimbali wakihitaji huduma yako katika makanisa yao ama katika matamasha yao ya Kikristo wanakupataje? Wanakupata kwanza moja kwa moja kwako direct ama wanapitia kwa mume wako?
Kwa kweli mimi napenda wapitie kwa mume wangu.
Wow.
Yes, maana yeye ndo meneja wangu, ndo kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo ana ruksa.
Okay, jamani, kwa wale ambao wanatamani huduma ya Yustina Paul, labda una tamasha, aidha labda unataka kuimba naye korabo na labda unatamani kushirikiana naye kwa namna moja ama nyingine, cha kwanza kabisa nasema unapitia kwa mume wake, alafu ndio unampata yeye. Mazungumzo ya awali mezani, kwanza ni mume wake. Namba ya simu?
Namba ya mume wangu 0655 01 55 96.
Rudia tena.
0655 01 55 96.
Mume wako anaitwa nani?
Christian Venance.
Anaitwa Christian Venance. Namba zake ni hizo ambazo zitapita pia hapo chini. Hizo ni namba za mume wake endapo ukimhitaji dada Yustina kumfanyia interview kwenye radio zenu, kwenye radio, kwenye video, basi mtafute pia namba hiyo hapo, utampata mume wake, alafu utampata Yustina Paul. Yustina Paul, kwa mpaka sasa hivi una nyimbo mbili kama nilivyosema, video na audio. Je, kwa wale ambao wanatamani labda kwamba wanatamani kuwa na kazi za Yustina hizi za flash, DVD, CD, unawaambia nini?
Mi nawaambia mambo mazuri yanakuja kwa kweli. Wanivumilie kidogo, lakini ndani ya huu mwaka 2025 kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nitazindua albamu yangu na nitaandaa flash, kila kitu watakipata. Ila kwa saizi waingie tu YouTube Yustina Paul, watakutana na nyimbo zangu ambazo ni audio na video, ziko mbili, lakini nazo nyingine nyingi nimezihifadhi. Kwa muda ukifika pia nitaziachilia zote.
Okay, nimeona akaunti yako inafuatiliwa sana na ni kitu ambacho nimefanya research pia, nimeona nyimbo zako kwa vijana wanasikiliza sana. Je, una mpango wa kupeleka labda kwenye radio yoyote ili zianze kuchezwa rasmi nje ya YouTube?
Yes, mpango huo nao. Yeah. Tazipeleka siku sio nyingi. Kuna mambo tu naweka sawa kwanza. Yeah, ila tazipeleka.
Okay, jambo vizuri. Kwa hiyo wale ambao wapenzi wa kusikiza radio, ambao wanahitaji flash, anasema mambo mazuri yanahitaji haraka, coming soon. So jiandae na mashabiki wa Yustina Paul, msiache kusubscribe. Hii inakumbusha ni muhimu sana kwenye account yake. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja share, share, sambaza kote. Video, audio, Valentine Day hiyo sambaza. Hivi Valentine Day ulimba show siku ile pale kwenye usiku wa VJ, kwenye usiku wa nini wa zawadi? Ya, ulimba pale, nikaona vijana wengi wamefurahi wakaenjoy. Ile na hebu elezea kidogo hii nyimbo, maudhui yake poje? Lengo ni nini? Lengo ni kwa wapenzi tu ama kwa watu wote?
Kwa kweli hata mimi nilishangaa sana kwa sababu nyimbo siku ile ilirudiwa zaidi ya mara 6. Yaani watu rudia ikaimbwa, rudia ikaimbwa. Yaani sikutegemea, ila kwa kweli neema ya Mungu naishangaa sana. Ile nyimbo ni ya Valentine. Nilitoa kama zawadi kwa sababu walikuwa wana usiku wao wa zawadi vijana siku ya tarehe 14. Kwa hiyo nikaiandaa kwa hilo tukio, lakini haikuwa tu ya siku ya tarehe 14 ya Valentine Day, ila tu niliweka Valentine upendo wa Kristo. Yaani ina maana yani kila siku unaweza ukaimba na bado ukapata ule upendo wa Kristo. Kwa hiyo yes, ni hivyo.
Okay, pia hii nyimbo tayari ipo YouTube. Unaweza ukasubscribe, unaitazama, unaweza ukashare, unaweza ukalike. Inaitwa Valentine Day. Upendo wa Kristo ni upendo ambao kama nilivyosema, upendo unaoendelea daima, upendo wa watu wote. Nyimbo nzuri sana na hongera sana kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Okay, unawaambia nini mashabiki zako wanaokutazama?
Nachoambia kwanza naomba niwashukuru sana. Asanteni sana. Mmenisapoti sana. Yaani sikutegemea kwa sababu ndo nimeanza na nikiangalia viewers, nikiangalia subscribers ni wengi sana. Kwa kweli yaani nawashukuru sana kwa support yenu, ila tu Mambo mazuri zaidi yanakuja. Kwa ambao bado hamja subscribe, naomba msubscribe. Mambo mazuri yanakuja, naamini kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yako kupitia mimi. Kwa hiyo endelea kuwa mkawa wa kula, yani vitu vizuri vinakuja.
Okay, unaambia nini viongozi wa jimbo ambao wanakutazama muda huu na lipi la kuwaambia?
Kwa kweli yani kwa upande wangu sijui niseme nini, kwa sababu wamefanyika kuwa nguzo kubwa sana katika huduma yangu. Na yani wamenisupport, wamenishauri, wamenihamasisha sana, bwana, kuna kitu tumeona ndani yako. Na mimi kwa kweli yani kupitia zile support zao, hamasa zao, hata mume wangu pia alivyoona hivyo akaona hapa ni lazima naye atie nguvu katika kunisapoti kwa hili jambo. Kwanza naomba nimshukuru sana kiongozi wa jimbo anaitwa Paulo Matola. I say nakosa cha kusema kwake, ila tu Mungu ambariki na hicho kitu alichonacho kisishie kwangu. Wapo vijana wengi pia wana hivyo vitu. Aendelee kuhamasisha na kuwasaidia katika vipaji vyao. Naamini kuna mahali pia watafika. Kwa hiyo namshukuru sana Paulo Matola na viongozi wake wengine wote ambao wamefanyika kuwa baraka kwangu katika huduma yangu.
Amina. Wapo wanaotazama ni wengi sana. Inawezekana wewe ni mwimbaji kama hivyo wamejua wewe ni mwimbaji wa gospel, nyimbo za Injili. Ninaamini kuna vitu ambavyo unavyo na ambavyo hauna, kwamba labda ni kipi ambacho unahitaji support kutoka kwao. Labda mtu anasema mimi naomba kifaa fulani, nahitaji kifaa fulani kwa ajili ya kutimiza ndoto yangu ya uimbaji. Hebu waambie wanaotazama kipi ambacho unahitaji support kutoka kwao. Support gani ambayo unahitaji kutoka kwao?
Kwa kweli support inahitajika. Maana hii kazi ya Mungu pia inahitaji pesa, yani zaidi pesa, kwa sababu utakuwa una nyimbo unatamani kwenda studio, lazima uwe yani muda wote lazima uwe una pesa kwenda studio. Unatamani kufanya video, lazima kuna gharama zitatoka ufanye. Kwa hiyo mimi kikubwa ni support ambayo nahitaji sana. Kwanza naomba maombi, yani nahitaji support ya maombi, lakini pia financial, yani pesa, yes, yeah.
Labda kwa wale ambao watapenda kukuchangia kwa mwenye 2000, mwenye 1000 kwa ajili ya kuweza kukusupport, watume kwa namba gani?
Mimi naomba watume kwenye hiyo hiyo namba ya mume wangu.
Ambao jina itakuja nani?
Jina Christian Venance Ngoi.
Okay, kwa wale ambao watapenda kusupport kipaji cha dada yetu Yustina Paul. Okay, yeah. Kwa wale ambao watapenda kusupport kipaji cha dada yetu Yustina Paul, namba ambazo ametaja ni hizo ambazo zinapita hapo chini za mume wake ambazo alitaja hapo awali, unaweza kutuma kwa 1000, 2000, 3000. Lengo ni nini? Lengo ni kumpushi ili aweze kutoa audio, kutoa video. Hivi vyote vinahitaji gharama, vina gharama, vinahitaji fedha. Na fedha ni sisi wenyewe kumsupport, mashabiki zake tumsupport. Basi mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000, mwenye 10,000, laki, kadiri Mungu atakavyokugusa, karibu umsupport. Nasi VJD Online TV tutamsupport kadri tunavyoweza ili afikie ndoto zake na malengo yake. Hongera sana, Mungu akubariki.
Amina, asante.
Neno la mwisho la shukrani kwa watu wote.
Kwa kweli nashukuru sana. Sina mengi ila Mungu azidi kuwabariki. Tubarikiwe sote. Yes.
Unawacha nyimbo gani mashabiki zako angalau dakika 5?
Mimi naomba niwaachie nyimbo ya Valentine in Christ.
Okay. Mimi natoka hapo na mwacha peke yake na nyimbo ya Valentine. Si mwingine alikuwa naye mtangazaji wako ni Francis Stefano ama semaji la jimbo. Nyuma ya kamera ni Director Ino kutoka chuo cha UDSM. Bwana, huyu ni kijana mpya kabisa VJD Online TV.